Kama fumbo. Napoweza kuzungumzia fumbo, watu wengi wanashindwa kuweza kulifumbua fumbo hili. Mara nyingi huwa wanajaribu kuweza kuzungumza na ndugu zao wakiamini kwamba mraibu katika hali ambazo moja kwa moja zinakuwa zinamletea mateso au yale mahangaiko ambayo anakutana nayo katika maisha yake kila siku, wanaamini kwamba anaweza kukubali kuweza kwenda katika matibabu, na huwa inawashangaza sana pale mraibu anapojaribu kuweza kutumia njia yoyote, ujanja ujanja wa aina yoyote kuweza kukwepa matibabu. Mara nyingi huwa watu wanashangaa sana, na asilimia kubwa ya watu huwa hivyo, na wengi husema uraibu ni ugonjwa pekee ambao mgonjwa hutumia namna yoyote katika kuweza kukwepa matibabu, na hii inaweza ikawa ni sawa kabisa, lakini kuna utofauti baina ya mraibu mmoja na mraibu mwingine, na hivyo hivyo katika kiwango cha kudidimia tunasema kuna utofauti baina ya mraibu mmoja na mraibu mwingine. Labda niweze kufafanua kidogo kuhusiana na hali kama hii. Si kwamba huyu mtu yuko anakuwa hana hiyo desire to stop using, hamu ya kutaka kuweza kuacha kutumia, anaweza akawa nayo, na mara nyingi hata anapokuwa anatumia wakati mwingine anapenda aweze kuweza kuwa uhuru kama watu wengine walivyoweza kuwa uhuru. Naposema uhuru ni kwa sababu uraibu ni utumwa. Uraibu ni utumwa. Uraibu ni gereza ambayo kifungo chake huwa kinahitaji mtu aweze kuwekwa sawa kiakili, aweze kuwekwa sawa kimwili, lakini aweze kuwekwa sawa kihisia. Lakini katika gereza hili mtu huyu huishi kutumia na anatumia ili aishi, na anajikuta anaweza kufanya vitu vingi ambavyo moja kwa moja vinaweza vikawa ni mtu mwingine akiviona anaweza kuona ni vitu vya ajabu sana katika jamii, lakini pia tunasema kwamba ni vitu ambavyo asilimia kubwa ni vile ambavyo havistahili katika jamii kutokana na ile nguvu ambayo inakuwa inamwendesha ili aweze kupata fedha, aweze kupata hicho kitu kilichoweza kumtawala au hicho kilevi kilichoweza kumtawala. Sasa kwa kawaida tunasema kuna dalili ambazo mraibu huwa anaziogopa sana kuweza kuzifesi, na hasa zile dalili anazokutana nazo baada ya kukosa. Naweza yuko kaa yuko na desire to stop using, ana hamu kabisa ya kuweza kuacha kutumia, lakini kuweza kuziface zile dalili anazokutana nazo baada ya kukosa, hii kidogo ndio inakuwa ni changamoto kwa mraibu, na ndio maana wakati mwingine anaweza akakubali kuweza kwenda katika matibabu, lakini ukashangaa mraibu huyu anatoroka kwenye matibabu kwa sababu kuogopa sana hizo dalili anazokutana nazo baada ya kukosa. Na wengi husema kwamba ni arosto. Arosto ni ile hali ambayo mraibu hukutana nayo baada ya kuweza kukosa. Sasa arosto inaweza ikawa ni arosto ya kimwili. Arosto ya kimwili wakati mwingine hujihisi kama mtu fulani ambaye anakuwa na homa, wakati mwingine tumbo, mchafuko wa tumbo, anajisikia kwenda haja kidogo, lakini wakati mwingine mwili unakuwa na uchovu, wakati mwingine anajikuta kama ni mtu mwenye usingizi mzito, wakati mwingine anakuwa na zile short spark, vile vitonitoni ambavyo vinatokea kama mtu ambaye anakuwa amepata msisimko, homa za hapa na pale, hali ya kuweza kujisikia baridi, hali ya kuweza mwili kuweza kupata joto zaidi. Hizi ni hali za kawaida ambazo mraibu anakutana nazo baada ya kukosa, na hata wale waraibu wa pombe kali mara nyingi wanakutana na hali ambazo moja kwa moja anakuwa na zile vibration, akikosa anakuwa na zile vibration. Lakini pia tunasema kuna zile dalili za kihisia.
Mara nyingi anakuwa na wasiwasi, anakuwa na uoga, anakuwa ni mtu ambaye anakuwa hana utulivu, lakini anakuwa na huzuni sana, anakuwa yuko down kihisia. Kwa mraibu kuweza kuziface hali kama hizi, anaweza akawa na dalili tatu au nne au dalili mbili za kimwili, dalili moja ya kihisia. Kwa mara nyingi hizi dalili zinakuwa zinafuatana fuatana. Sasa mraibu kuweza kuziface hali kama hizi kidogo kwake ndio inakuwa ni ngumu kidogo, na wakati mwingine anaweza akawa ndani ya nafsi yake anazungumza, bwana, natamani kuweza kuacha, lakini wakati mwingine mpaka analia, lakini huyu mtu haendi katika matibabu au anaweza akatoroka katika matibabu kutokana na hizi hali ambazo anakuwa anakutana nazo. Lakini kuna wengine ambaye dalili zao zinakuwa hazijawa katika hali kama hizi. Tunasema kwamba kama nilivyokuwa nimeweza kuzungumza hapo awali, kiwango cha kudidimia kutoka mraibu mmoja kwenda mraibu mwingine vinakuwa vinatofautiana. Sasa hawa ambao withdrawal symptoms au hizi dalili wanazokutana nazo baada ya kuweza kukosa zinakuwa sio kali sana. Hawa mara nyingi ndio wanakuwa ni wepesi wa kuweza kukubali kwenda katika matibabu, na ndio maana unakuta kuna watu wengine ambao familia inaweza kuwashauri waweze kwenda katika matibabu na wao wakaweza kukubali, au wao wakaishauri familia kwamba wamsupport kwenda katika matibabu na familia ikakubali. Lakini kuna wale wengine familia inajaribu kuweza kumshauri mgonjwa mwenyewe aende kwenye matibabu na mgonjwa akatafuta namna ya kuweza kukwepa. Lakini wakati mwingine huyu mgonjwa anaweza akachukuliwa akapelekwa kwenye matibabu au mgonjwa akakimbia matibabu. Kwa hiyo katika scenario kama hii inaonyesha kabisa kwamba si waraibu wote wataweza kuweza kukubali kwenda katika matibabu na kuweza kukaa kufuata utaratibu wote wa matibabu katika muda ambao unastahili. Na ndio maana tunasema kwamba hata kiwango cha muda wa utengemao kutoka mraibu mmoja kwenda mraibu mwingine kuna tofautiana. It depends na alivyoweza kukubali tatizo kwa haraka. It depends na kiwango cha kudidimia, ana kiwango gani cha kuweza kudidimia au uraibu umemwathiri kiasi gani, au hicho kilevi alichokitumia imeweza kumwathiri kiasi gani. Kwa hiyo hatunaga muda rasmi wa kusema kwamba huu ndo muda ambao ni rasmi kwa waraibu wote. Na katika matibabu ya uraibu hakuna jibu la rahisi rahisi sana kusema kwamba huyu baada ya muda fulani atakuwa ameshakaa sawa, japo wengi hutumia kauli ya kusema kwamba programs za hizi nyumba za upataji nafuu ni miezi 6, labda tu ni kwa sababu ni muda ambao umeleta ufaulu kwa waraibu wengi, lakini hakunaga muda rasmi kwa waraibu wote. Inategemea na huyu mtu ameletwa katika mazingira gani katika nyumba ya upataji nafuu, lakini pia itategemea na kiwango chake cha kuweza kudidimia. Kwa hiyo na utengemao kidogo, kama huyu mtu kiwango chake kimeenda mbali kidogo, na hata utengemao wake kidogo unakuwa unachukua muda kidogo. Lakini kuna wale ambao unakuta waraibu alafu wameweza kupata ugonjwa wa akili, pata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo pale kidogo itachukua muda kwa huyu mtu kuweza kukaa vizuri. Kwa hiyo hakunaga muda rasmi. Sasa tunakutana na changamoto nyingi katika hizi nyumba za upataji nafuu. Ni kwa sababu tu wazazi mara nyingi wanaangalia sana muonekano wa nje. The way wanapoweza kumwona kijana wao ameanza kuweza kubadilika rangi, lakini wengine huangalia mwili, labda kanenepa nini na vitu Kama hivyo, lakini kiukweli kabisa katika maradhi haya ya uraibu kimwili ni asilimia ndogo sana. Athari za kimwili ni asilimia ndogo sana, lakini athari kubwa zaidi ni katika mifumo ya kiakili pamoja na hisia, ambayo hii unachukua muda mrefu kidogo katika namna ya kuweza kutengemaa. Sasa wazazi wengi wanapoleta ndugu yao, jamaa yao au mtu wao wa karibu katika hizi nyumba za upataji nafuu, wanapoanza kuweza kumuona labda ndani ya mwezi mmoja mwili umeshaanza kuweza kurudi katika hali za kawaida, na huyu mtu anakuwa sasa ana muonekano ule bora katika jamii, labda ni kwa sababu tu muonekano huu ndio ule muonekano ambao walikuwa wanauona zamani. Wanasema sasa huyu haina haja ya kuweza kuendelea kukaa hapa, kwa hiyo ni bora tuweze kumtoa kwa sababu ameshakaa vizuri, lakini kiakili anakuwa bado hajawa sawa, lakini pia kihisia anakuwa bado hajawa sawa. Ni mfano wa yule mgonjwa ambaye labda yuko na UTI au yuko na malaria na daktari akaweza kumwandikia mseto, akaambia mseto autumie ndani ya siku 7, na yeye akaweza kutumia mseto ndani ya siku 3, akaanza kuweza kupata afueni, akasema sina haja tena ya kuweza kuendelea kutumia dawa hizi. Hakika ule ugonjwa utafanyaje? Utajirudia. Na hii ndio mara nyingi hata katika tiba zetu sisi za hizi nyumba za upataji nafuu wengi huenda kurelapse ni kwa sababu tu familia wakati mwingine wanashindwa kuweza kuwa na uelewa juu ya maradhi haya ya uraibu, na unapojaribu kuweza kuelekeza watu, mara nyingi wanafanya maamuzi yao, na unajikuta huyu mtu anashindwa kuweza kutengemaa vile inavyostahili, na mwisho wa siku relapse inatokea, ambapo athari zake sasa kesho na kesho kutwa yule mgonjwa na ugonjwa unapoweza kumrudia, mara nyingi familia kumlaumu sana, lakini mara nyingi familia kumkatia tamaa na kuweza kusema kwamba sisi tulishakusaidia sehemu kukupeleka sehemu fulani ya matibabu, lakini wewe umeamua kuweza kurudia. Hayo ndo maisha unafanyaje uliyoyachagua, lakini wao wanashindwa kuweza kufahamu wameplay part gani mpaka yule mgonjwa kuweza kurudi katika ugonjwa wake. Kwa hiyo ili waraibu waweze kutengemaa, panahitaji ushirikiano wa dhati wa watoa huduma pamoja na familia, ushirikiano kuwa bora wa watoa huduma pamoja na familia, na hii ndio inawasaidia waraibu kuweza kupata tiba vile inavyostahili na kuweza kutengemaa na maisha mengine yakaendelea. Hapa tuko DAPO Recovery House na hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Jinsia zote tunasaidia, tunasaidia wanawake, lakini pia tunasaidia wanaume. Tupo Kibada block 15. Saidia mraibu wa dawa za kulevya na pombe, usimwadhibu.